Ukraine imejiandaa kulipiza kisasi kwa kuishambulia Urusi. Siku ya leo Ukraine imesema iko tayari kufanya uvamizi kamili wa ardhini kwa ajili ya kuichukua ardhi yake yote ambayo imetekwa na Urusi. Haya yanajiri baada ya Urusi kurusha makombora mapema siku ya leo na kusababisha vifo vya karibu watu 21, hilo likiwa shambulizi lake la pili katika kipindi cha miezi miwili baada ya lile la jana lililoua karibia watu 16, ambapo baadaye taarifa zilieleza kwamba ni 19 baada ya ongezeko la watu watatu. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amewaambia waandishi wa habari kupitia mtandao kwamba Kiev inaandaa mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa kutumia mamia ya vifaru na magari ya kijeshi yaliyotumwa na nchi za magharibi kwa matumaini ya kuyaondoa majeshi ya Urusi kutoka maeneo inayodaiwa kuyazingira. Vita hivyo vinaelekea hatua muhimu baada ya mashambulizi ya mwezi mzima ya Urusi katika majira baridi, mashambulizi ambayo hayakuwa na manufaa makubwa kwa Urusi licha ya umwagaji damu mkubwa uliotokea. Wakati huu mashambulizi ya Urusi yamezidi kupitiliza kiasi na kwamba raia wengi wamekuwa wakipoteza maisha. Hata hivyo, Urusi imekuwa ikirusha makombora katika miji yote huko nchini Ukraine siku ya jana ya Ijumaa, na inaelezwa kwamba watu 19 katika mashambulio makubwa ya kwanza ya anga katika kipindi cha karibu miezi miwili yameua na kusababisha majeruhi wengi. Mashambulizi hayo ya Ijumaa asubuhi yalitekelezwa wakati Kiev inajiandaa kufanya mashambulizi ya kujaribu kurejesha tena eneo linalokaliwa na Urusi. Katika eneo la kati la Uman, wazimamoto walipambana na moto mkali katika jengo la makazi ambalo lilikuwa limeshambuliwa kwenye ghorofa ya juu. Takribani watu 10 katika jengo hilo waliuawa, wakiwemo watoto wawili na 9 walipelekwa hospitalini, ambapo gavana wa mkoa wa Ihor Taburez alisema. Mwanamume mtu mzima aliyevalia barakoa alilia kwa uchungu na mwanamke akaja kumliwaza. Mwanzoni madirisha yalilipuliwa kisha mlipuko mkubwa ukatokea. Mkazi wa jengo hilo la ghorofa ambaye alijitambulisha kwa jina moja la Olga alisema wakati waokoaji wakiendelea kufukua vifusi, kila kitu kilirushwa nje. Wakati huu Urusi imezidisha mashambulizi kila kona, lakini pia Ukraine inasema kwamba baada ya kupata makombora mazito pamoja na vifaru kutoka katika nchi ya Marekani pamoja na nchi zingine za Magharibi, sasa ni wakati wa kulipiza kisasi. Ukraine inadai kwamba kwa silaha ilizokuwa nazo na wanajeshi waliopo ambao wamejipanga kuhakikisha wanawaondosha wanajeshi wa Urusi katika kila upande, wataweza kupambana vyema kuhakikisha wanapata ushindi na hivyo kuyaondoa majeshi ya Urusi katika ardhi yote ya Ukraine. Hata hivyo, wakati huu Urusi inaendelea na uandikishaji wa wananchi ambao wapo katika maeneo ya nchi ya Ukraine ambayo yapo chini ya Urusi wakati huu, hasa katika mkoa wa Donbas ambapo kuna mikoa ya Luhansk, Donetsk, lakini pia eneo la Zaporizhzhia pamoja na maeneo mengine ambayo Urusi inaendelea nayo. Katika eneo la Bakhmut ambalo bado Urusi inaendelea kupambana, asilimia ndogo imebaki walichukue lote eneo hilo, na inadaiwa wanajeshi wa Ukraine baada ya kuondoka katika eneo kubwa wanarejea mara kwa mara kurusha makombora yao, lakini Urusi imejinasibu kwamba wakati huu ni wakati wa kuhakikisha eneo la Bakhmut linakuwa lote chini ya mamlaka ya Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanajiri katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine. Lakini kubwa linaloelezwa na Ukraine, wanataka kuyaondoa majeshi yote ya Urusi baada ya kupokea silaha kutoka katika nchi za watu wa Magharibi, na wanaamini silaha hizo ni nzito, kwa hivyo watapambana ili tu maeneo yote yaliyo chini ya Urusi yawe chini yao kama ilivyokuwa zamani. Mimi ni Adamu Hussein, nikusihi tu mtazamaji wetu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa katika TV yako ya The Hill TV Tanzania. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia uweze kupata habari hizi kwa mapana zaidi.